Biashara haramu ya binadamu na viungo vyake pamoja na mifumo mbalimbali ya utumwa mamboleo ni moja kati ya changamoto kubwa zinazoikabili jumuiya ya kimataifa katika ulimwengu mamboleo, huku vijana haswa wanawake, wasichana na watoto wadogo wakiwa ndio walengwa wakuu wa mifumo ya utumwa mamboleo. Hii inawalazimu vijana kutoka mikoa mbalimbali Tanzania kukutana na wadau ili kupeana mbinu, ujuzi na hata silaha za kupambana dhidi ya janga hili la biashara haramu ya binadamu, huku wakisisitiza kuwa hii siyo vita ya watu fulani ila ni ya kila mtu.
Na tulialikana huko, lakini wengine wametambua maana ya mwaliko wamekuja, lakini kuna wenzetu pia ambao hawajaweza kutambua na nini hawajakuja, lakini na imani wakialikwa tena hawataipoteza hii nafasi. Kwa hiyo shauri wangu tu tupambane. Najua tumetoka mikoa mbalimbali, wengine huko ni viongozi aidha serikalini au kanisani kwenu, msikitini kwenu. Unaweza ukashare hii elimu na vijana wenzako, si ndio? Hata huko chuoni najua hapa hii issue sio ya Katoliki, hii issue ni ya watu wote, kwa sababu hauzi Mkatoliki tu. Usione masista hapo kaanza kuogopa, usione padri kaongea hapa, kwa nini labda shehe hajaja kuongea au mchungaji wa kanisa fulani. Hapana, ni waliopatikana wamekuja, si ndio? Lakini cha maana zaidi tunaangalia utu, sio dini, si ndio? Ndio maana tupo sehemu nyingine, kuna dada pale kavaa ushungi, kuna blaza pale kavaa msalaba. Kwa hiyo msiogope, huko huko shuleni anza taratibu. Wengine viongozi wa dini mavioni kwetu, fanya namna vijana wenzako kwenye dini wajue hii ni sehemu pia unavyomhubiri Mungu ni namna ya ukombozi, kwa sababu huwezi ukaishi na jamii ambayo ina matatizo afu wewe uko sawa peke yako. Kuna afisa maendeleo ya jamii huko, umeenda kwenye kata fulani au mkoa au wilaya, si ndio? Wewe unaona ni kiongozi na nini uko sawa, lakini jamii yako unaishi nayo vipi na jamii ina changamoto gani? Unapotatua changamoto za jamii ndio vile unavyoweza na wewe kupata unafuu, kwa sababu wewe ni mmoja, kila mtu anakuja kuomba msaada kwako, inakuwaje, si ndio? Ni ile kuwawezesha watu. Kwa mfano kama hii elimu, mimi najua darasa langu tupo na wanafunzi 400 point. Haya, peke yangu najua, lakini leo hii nashukuru Mungu kuna baadhi ya wanajua. Kwa hiyo hiyo itanipa nguvu na wengine kujua zaidi. Isingekuwa na maana mimi nafahamu, alafu vijana wenzangu wote wanakuwa wanapotea. Kwa hiyo tulichokifanya leo kiwe ni endelevu. Tutatengeneza grupu kama alivyosema awali, si ndio? Tutaona namna gani kule ya kufanya.
Kitendo cha vijana kutumika kama chambo katika biashara haramu ya binadamu kinawaweka mguu sawa, huku wakijiandaa kupambana baada ya kupata elimu.
Tumejifunza mengi sana, lakini haya machache sana tumejifunza ikiwa na details nyingi sana za kutupa sisi uelewa wa kutosha juu ya haya mambo ya human trafficking. And so it is our hope kwamba kila mmoja wetu hapa tayari yeye sasa ameshakuwa ambassador kwa capacity yake. We all have friends ambao hawajakuja, isn't it? We just few among the many ambao tumepata opportunity ya kujumuika na kujifunza all about human trafficking kwa pamoja. So when we get back to our daily routine, let's be good ambassadors, good well wishers, sharing hizi mambo to friends and all that. Kuko na small clubs, campus. You can coordinate, you can organize, you can invite us, you can invite any of the person mwenye amekuja hapa, ameattend leo, mkafacilitate kwa pamoja. We can also be doing exchange programs. Ni kitu ambayo iko kwenye strategy, maybe someday we plan sasa kuliko to meet hapa. Team Mipango will come UDOM, team UDOM will come Mipango. And tunataraji pia sisi hapa tutakuwa ni machampions wengine katika ile mikoa ambayo tunatoka, si ndio? We believe hapa kila mtu ametoka mkoa wake. Now the moment you get back home, what do you do as a beneficiary of this seminar on human trafficking? What do you have to do? Are you just going to be selfish, kukaa na hiyo awareness ambayo umeipata leo juu ya human trafficking? Are you not going to share with your friends, relatives? Are you not going to share with whoever you have an influence or concern with? So it's like a call upon to each and every one of us.
Tuwe mabalozi wazuri, kusemea vizuri, but our key thing ni kuhakikisha tu at all costs, it doesn't matter itakuwaje, lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba we prevent, but also we try to end kabisa this thing of human trafficking. But leo tutatengeneza WhatsApp group moja ya timu zote mbili, both Team UDOM na Team Mipango. So it is through that WhatsApp platform yenye tutakuwa tuna share strategies mbalimbali as well. We invite each and every one of you, uko na idea, suggestion, uko na mpango wowote ambao you want to share with us, tuone ni jinsi gani we can meet the marginalized huko nje, because for us we are in formal institutions, tuko kwenye formal institutions, si ndio? What about those ambao hawako kwenye hizi formal institution? I'm speaking of wale watu ambao wako majumbani huko. So you can come up with something yenye unaweza propose, then tuone namna gani tunawafikia. Tuhakikishe tu lengo letu ni moja, kuhakikisha jamii nzima inakuwa aware.
Nimenufaika kwa ajili ya kupata elimu, kugundua kama kwenye mazingira yetu ya kila siku hii biashara inafanyika, na kwenye familia zetu na majumbani pia tunamoishi inafanyika biashara. Kwa mfano watoto wafanyakazi wa ndani house girl na wafanyakazi wa kiume tunawatumikisha kwa kufanya kazi masaa mengi na vitu vingi na kuto kuwalipa yale makubaliano ya awali tuliyofanya. Hiyo yote tunafanya unyanyasaji na tunaichukulia kama ni usafirishaji haramu wa binadamu, kwa sababu umemtoa kwao, ukielewana na wazazi wao, atakuja kufanya kazi na atapata manufaa ya kwake na ya familia aliyoiacha. Madhara ya hii biashara ni kupoteza nguvu kazi ya familia na ya taifa pia. Endapo ulikochukuliwa utapata changamoto yoyote. Kwa mfano labda ukienda ukapata magonjwa, ukichukuliwa binti kijijini, unaenda kazi unadanganywa, unafanya kazi labda ya ukahaba, unapata magonjwa mbalimbali na vitu vingine. Unaporudi kwenye familia inakuwa ni changamoto ya kuanza kufanya labda matibabu ya kile kitu ulichofanyia udanganyifu. Na vitu vingine kwa kijana wa kiume hivyo hivyo, kuna mambo ya ushoga, unachukuliwa kijana wako akiwa ni kijana mzuri, unarudishiwa kijana wako ashabadilika tabia.
Kwa ajira almost vijana wengi unakuta wanajiingiza kwenye mambo haya ya kufanya biashara hizi haramu. Mojawapo biashara haramu tunasema inasababisha sana kupoteza nguvu kubwa kwa vijana, ambapo sasa kutokana na elimu ya leo, kutokana na Talitha Kum ambayo ni networking hii hapa, imeweza kutusaidia sisi kama vijana kujifunza vitu vingi na kwenda kuokoa jamii ambao wana face this problem of human trafficking. Kutokana na hiyo pia sisi kama vijana siku ya leo tunaenda kutumia education kwenda kuisaidia jamii na kuelekeza, kwa sababu kutokana na leo Talitha Kum imetupa elimu. Kutokana na elimu waliotupa tutaenda kusaidia jamii ambao wametufanya tu aware na zile problem ambazo zinawaface.
Umuhimu wa kupambana na janga hili, baadhi ya wawezeshaji wanasema kuwa biashara hii inadidimiza utu na hata heshima ya binadamu, huku ikiacha maumivu ya kudumu kwa walengwa.
As we are here speaking about this global issue, if it is a global issue, that means it has a lot of effects to the human life. Of course, na mix English, Kiswahili na English, na mnisamehe. Okay. If it is a global issue, that means it affects everyone has seen that it is a real problem. It is a social problem. I know in the university colleges we study, if a problem has become a social problem, that means it affects everyone in different ways. So as this one of the issue in the world of today, as we call it a modern slavery. If it is a slavery, that means it reduces that respect to the human life. You know, as we see in this world now, our life, it has no more respect for the human being. Our dignity is gone away because people nowadays thinking only of worldly things, money and other things. Even we forget that we have a right to live, and this is one of the human rights. Everyone has a right to live, but we forget this. If we forget this and we only deal with the what I want to get, and that we deal with the illegal issues, taking people from here and then and making them to suffer. Kwa hiyo nikisema, yani tukisema kwamba effects, manake human trafficking ina affect kila mtu, na hasa kabisa katika familia zetu, Na vijana, kina mama, kwa hiyo kinamgusa kila mtu. Na tukisema hizo effects, ndio maana ninakazia hapo kwamba human trafficking tunaweza kusema in general ina affect, yani ile respect, heshima tena imeisha, inapunguza kabisa heshima ya maisha ya binadamu au ya utu wetu wa kibinadamu. Kwa hiyo kama inapunguza, kwa hiyo mtu anaona yani ni rahisi tu, yani ile kuchinja, kumsafirisha mtu kwa kumdanganya, alafu anaenda kufanya kile kinyume ambacho kile alichomwahidi. Maana hiyo kwamba haoni tena ile thamani ya mtu, kwamba yeye anaona tu ni kipato gani mimi napata. So I can say yani ile upunguzo ya yani yule heshima kwa uhai, naona ni effect kubwa sana ya human trafficking. Lakini pia tunaulizwa hapa kuhusu ways za kuprevent. Here I can say that I and you, we have a responsibility to prevent. Tunasema kwamba education ni muhimu. Kwa hiyo kutoa awareness, na hiyo ni purpose ya sisi kuja hapa kupata awareness, na tunapopata hivi, mimi na wewe tunakuwa tena mwalimu kwa mwingine. So if it is ways to prevent, each one has to take responsibility, that willingness to do. I can come here and listen from A to Z, but I may not be a voice to others. But what is the aim of coming here? You be the voice to others. There are two colleges or universities. Why are you here? You be a teacher to the other. That is the one of the way we can prevent it. We don't wait for the government and making a noise. Why government is quiet? Hey, you and I, we have to take that decision. That's why I've come to take this and sit here from morning to listen. So what I am trying to say, one of the ways it is me to take that responsibilities to be a teacher to the other, to be a teacher to the families. You know, the youth, we are now educated. When you go to their villages, to our families, we know, and they are once of the victims there come from the villages. Wanaenda kule wanadanganywa, wanaenda kumfuata mtoto anakaa na bibi. Amemaliza la saba, tunamwomba mtoto, tunaenda kumpa kazi nzuri, tunamwendeleza hadi chuo kikuu, lakini ana yule bibi ni hali ya, mnasema hapa tunasemea kwamba ni umaskini pia ni sababu inayopelekea human trafficking. Kumbe kule kwenye village wanadanganywa kwamba tunaenda kuwapa kazi, tutamsomesha, lakini ndio hivyo inaenda kuwa child labor, inaenda kuwa wanaenda kutoa organs, wanaenda kupelekea ni different issues ambayo inakuwa ni human trafficking. Lakini kilichopelekea kwa sababu tunapenda hela na sisi ni maskini, so automatically unamruhusu mtoto, mbibi anamruhusu nenda ili utume hela ufanye nini. Lakini as a youth you are educated and now you have got that education kwamba human trafficking ni issue kwa leo. Kwa hiyo unavyoenda kwa vijijini unakuwa teacher kwa families pia. Kwa hiyo tunaweza kuzuia, tusisubiri tu kwamba labda hadi government isimame, lakini ni mimi na wewe tunatoa pale inapowezekana. Wherever you are, wherever you are doing and whatever you are doing, you make sure you spread the message that this is the issue and people are suffering from it. Lakini pia here we are all the youth, we are youth and we are taught the roles. You know, in the prayer of Saint Bakhita, I like one sentence. Huwa tunasali, kuna sala moja hiyo ya Mtakatifu Bakhita ambaye ni msimamizi, tumechukua kama msimamizi kwa ajili hiyo ya utumwa, hiyo biashara ya utumwa. Kwa hiyo kwamba kuna sehemu kwamba tunamwomba Mungu awasaidie the youth in the choices of life, yani to make choices. What choices do we make in life? Tunaweza tukawa tumeeducated in the higher level, of course after that no ajira, kwa hiyo una struggle in one way or the other, lakini unakuwa kweli unafikiri, tunasemaga ile fikiri kabla ya kutenda. What choices do we make in life? Kwa hiyo kabla ile choice ambayo tuna make, unakuwa inatakiwa ufikiri kwanza. Of course unaweza ukawa umeeducated kwa, lakini mtu anakuja anakutumia wewe kwamba aisee umesoma sana kila kitu, kwa hiyo kuna kazi kule nchi fulani. Aha, na ukisikia huku mshahara ni kitu fulani. Kwa hiyo ukisikia hiyo kipato bwana anasema kwa nini nihangaike hapa Tanzania hamna mshahara? Lakini unaenda kule anakupa zile luxury, wiki moja au siku tatu anakupa ile mambo ya luxury, kila kitu unapata unachotamani. After that unaanza sasa kile kipigo ambacho mshahara inakuwa yani ule uliopata inakuwa tena yani sio malipizi ya ile ambayo kitu sasa unaenda kufanya. Kwa hiyo inakuwa ni kinyume.
Na kile ambacho matamanio yako, na unarudi huko tena unaanza ndio ile inakuwa sasa stress, inakuwa depressed, kwa sababu ulipochukuliwa hapa, ulivyodanganywa, ulitegemea kitu kikubwa, napata naenda nasonga mbele, labda kipato kikubwa, lakini imekuwa kinyume. Kwa hiyo unavyorudi tena kwenye family, tunaongeza umaskini, tunaongeza ile depression, tunaongeza tena vifo, kwa sababu unaweza ukarudi, there are two things, to be alive or dead. Kwa hiyo tunasikia habari, clips nyingi zinatumwa nini, unaenda huko mtu anatolewa organs, ndugu wanatafuta hawaelewi, lakini maisha tumepoteza. Kwa hiyo ndio maana nasema human trafficking ni biashara ambayo kweli inapunguza sana utu wa binadamu, lakini pia inaongeza vifo, na wengine labda tunajua tunapunguza umaskini, lakini kumbe ndio tunaongeza umaskini zaidi.
Ambassadors here in Tanzania, and how many of you will join us really? Ni wangapi hapa nikitoka nitasikia akina Gervas na Najma wakisema tuko na hawa vijana ambao wanataka kujiunga na hiki kikundi, tusambaze nini hii mada ya biashara ya binadamu, watu waache kufanya nini? Kulanguliwa. Is it ulanguzi wa binadamu, eh? So how many of you are going to join us in ending modern slavery? Can we see in the show of hands? Eh? Can we give ourselves a hearty clap? Eh?
Akifunga mafunzo hayo, Padri Africanus Kimario kutoka parokia ya Kiwanja cha Ndege, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, amewataka vijana kuwa makini, kwani janga hilo lipo na wakati mwingine husababisha hata kifo, jambo ambalo linaua ndoto za vijana wengi.
Sidhani kama ninataka nianze tena topic hii upya, lakini langu tu ni kuendelea kwanza kabisa kuwapongeza kwa program nzuri sana hii, lakini pia kuwaasa tushirikiane katika kufanya hili. Human trafficking is a real thing. Ipo na inaendelea sehemu mbalimbali. Kuna namna mbalimbali mlizojifunza ambazo hii human trafficking inafanyika katika jamii zetu. Mtu anakuja mtoto wa kazi, si mtoto wa kazi, anapelekwa sijui kachukuliwa na mjomba, na wengine wameishia, na mnaona vinavyoendelea sehemu mbalimbali, sijui wapi, hasa nchi za Uarabuni huko watu wanapelekwa ni mateso, na hata hapa Tanzania na nchi za jirani wengi wamerudishwa ndani ya box kama maiti. Kwa hiyo human trafficking is a real thing and the right people to deal with it is us, especially the youth, because you know well mitandao inafanya kazi and all that. So it's our task to really deal with it. Kwa hiyo langu tu ni kuwashukuru sana na kuwe na mwendelezo wa hili. Ukipata ujumbe kama huu, fikisha na kwa watu wengine, fikisha na kwa watu wengine. Sometimes unajua tunakaa tunasema, oh, rais kafanya hivi, sijui wizara imefanya nini, lakini swali la kujiuliza, there was a question kwamba wewe kama wewe unafanyia nini nchi yako? Kwa kuna vitu vingine ambavyo sisi tunaweza deal navyo, rais au sijui waziri au hawezi kuona yote hayo, mengine ni juu yetu. And human trafficking is a real thing, as I said, especially in East Africa. Nchi zote hizi hapa inafanyika na watu hawaji kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo kupitia mitandao hiyo wamepata njia mbalimbali za kufanya hivyo. Tumeona hiyo mpaka sehemu mpaka Asia, vitu kama hivyo watu wamekuja. Ni story ndefu, sitaki niendelee, lakini tulikuwa na kesi moja ya namna hiyo in the Philippines. Watu wamekuja na trafficking inafanyika, namna walivyofika kule hata wenyewe hawajui. Nchi ya jirani hapo tu Uganda wamefika, wameenda Kenya, lakini destination haikuwa pale. Wameambiwa unaenda Kenya, baada ya pale wamesafirishwa wameenda na the UK. And what happened was just awful. Kwa hiyo hili la kwetu sote kuendelea kupambana nalo, vuta vijana wengine vyuoni huku na sehemu mbalimbali, tudili na hili tatizo, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunasaidia nchi zetu hasa hapa Afrika ya Mashariki au Afrika Mashariki.
Takwimu zinaonyesha kwamba hadi sasa kuna zaidi ya watu milioni 45 ambao wametumbukizwa katika biashara hii inayozalisha kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 32 kwa mwaka, na hivyo kuchuana kwa karibu na biashara haramu ya silaha na dawa za kulevya duniani, huku chanzo kikubwa kikitajwa kuwa ni umaskini. Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM inafafanua kwamba biashara haramu ya binadamu inaendelea kushamiri sana duniani kutokana na wimbi kubwa la wahamiaji na wakimbizi. Biashara hii barani Afrika inakadiriwa kufikia kiasi cha dola za Marekani milioni 400 kwa mwaka. Ni fedha inayolipwa kwa wafanyabiashara haramu kwa njia ya gharama za usafiri jangwani na baharini, sanjari na kazi za suluba ughaibuni. Haswa ni watu kutoka Somalia, Sudan ya Kusini, Eritrea, Mali, Senegal, Gambia, Chadi, Niger na Nigeria, na wengine ni wale wanaotoka Bangladesh.